Watu wengi wanatoa maoni yao mitandaoni baada ya picha ambayo inamuonyesha Mtume Boniface Mwamposa akiwa na mwanamke ambaye inaelezwa kwamba ni mke wake. Watu wengi wamejaribu kuitolea maoni picha hiyo kutokana na namna ambavyo mwanamke huyo yupo mrembo kwelikweli, yani sio mchezo. Watu wanakuambia kwamba mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa anaishi pazuri. Wengine wanakuambia ya kwamba ukiwa na pesa basi mwanamke yeyote mrembo katika dunia hii una uwezo wa kuwa naye. Wengi wanaitolea maoni kutokana na umri ambayo binti huyo ambaye ameonekana akiwa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa yupo, umri wake, lakini pia kwa namna ambavyo yuko mrembo. Watu wanamchukulia kawaida kawaida Boniface Mwamposa mtumishi wa Mungu huyo baada ya kumuona yuko na kifaa kwelikweli. Lakini ukipita kwenye comment, namna ambavyo watu wanajaribu kuizungumzia hii, watu wanahoji, kwani yule mke wa kwanza wa Boniface Mwamposa ambaye aliwahi kumuoa wakaanza wote maisha na huduma ambayo sasa hivi anaendeleza Mwamposa yuko wapi? Comment nyingi zinaeleza hivyo. Inaonekana ya kwamba Mwamposa aliwahi kuwa na mke hapo nyuma, na ndio maana pia comment nyingi zimejaribu kuuliza hivyo kwamba yule wa zamani yuko wapi mpaka leo tunamuona hapa. Lakini kwenye comment ukisoma kuna namna ambavyo wanajibishana wenyewe kwamba yule sijui alishindwa na maisha kwa sababu Mwamposa alikuwa kipindi hicho hajajipata kimaisha, mambo yalikuwa magumu, kwa hiyo akaamua kukimbia, kwa hiyo waliachana. Wapo watu wanazungumza hivyo, lakini kuna wengine wanazungumza ya kwamba baada ya mtumishi wa Mungu Mwamposa kujipata, yani kuwa na fedha nyingi, akaamua kumwacha yule na kutuvuta kifaa chengine. Kwa hiyo ukisoma kwenye comment kuna watu ambao wanajaribu kutoa mawazo yao. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kipo kimejificha. Kiko ya comment moja ambayo nimeisoma, mtu anakuambia ya kwamba huyu mwanamke ambaye yuko sasa hivi na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa alikuwa ni mtoto wa mtumishi wake, yani amemuoa mtoto wa mtumishi wake. Lakini sio kwa watu wengi tu ambao walikuwa wanajiuliza ya kwamba Mwamposa kwani ana mke, kwa sababu hajawahi kuweka hadharani, tofauti na watumishi wengine. Tunajua kwamba bwana Pastor Tony mke wake huyu hapa, kila Jumapili tunawaona wote kanisani, sijui akina IPM kina Gwajima tunawajua wake zao, lakini kwa Mwamposa imekuwa ni ngumu sana, na mpaka juzi katika uzinduzi wa hema lake jipya pale Kawe, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete kwa upande wake pia aliuliza, alisema sikuwahi kujua kama Mwamposa una mke, kumbe una mke, basi nakukaribisha kwangu uje unitembelee. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii ilikuwa sio kwa watu wengine tu, hata kwa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete pia ilimsurprise baada ya kuona na kugundua kwamba Mwamposa ana mke. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kilikuwepo. Ni ngumu kuona ya kwamba pokea alipofikia Mwamposa mpaka sasa hivi leo hii ndio unakuja unamuona ya kwamba ana binti mdogo kiasi hichi. Huko nyuma ilikuwaje? Mwanzo wake. Watu wanajaji mwanzo ilikuwaje? Ndo hayo yote ya kwamba aliwahi kuwa na mwanamke na alimoa kabisa akazaa naye, lakini walikuja kuachana. Yanakuja yanaibuka sasa hivi. Mengi yanazungumzwa kwa sababu na ukubwa ambao yuko nao Boniface Mwamposa katika nchi hii, lakini moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wana nguvu kubwa mno mno Boniface Mwamposa, na ndio maana pia watu wamediliki kuuliza kwamba inakuwaje, mbona mtumishi wa Mungu ana kifaa cha moto kiasi hichi, binti mdogo mbichi mzuri, ilikuwaje huko nyuma ilikuwaje huyu ambaye alikuwa naye kwa kipindi hicho? Mfuatiliaji wa Battle TV, hizi ni habari ambazo zina make headline, nimeona nikuletee kwa sababu ya kwamba zinahusu mtu muhimu sana katika taifa hili, lakini tumpongeze kwa kitu ambacho amezidi kukifanya baada ya kuandika historia katika nchi yetu, hema la watu 50,000 pale Kawe.
Mwamposa muda mwingine anapigwa vita kwa sababu yeye ni mti mwenye matunda. Kwa sasa hivi Tanzania hii kiongozi pekee wa kiimani,
Kiongozi
ambaye anaweza akafanya ziara ndani ya wiki moja mfululizo, yani wiki moja siku 7, akajaza katika hizo siku 7 uwanja kama Benjamin William Mkapa watu 60,000, yani kila siku waingia watu wapya. Ni Mwamposa pekee.
Ambaye wengine hawezi kufanya.
Mwamposa pekee.
Wakina IPM hawezi kufanya.
Kaka nakwambia, kaka Mwamposa wanamuita bulldozer. Sio kwamba watu wamemuita tu.
Kaka ameshafanya maajabu mengi makubwa. Unavyosikia mtu anaitwa Mtume Mwamposa, sio kwamba watu wamemuita tu, amefanya maajabu mengi makubwa.
Ndio.
Watu wamefanikiwa, watu wamepona kwa Mwamposa. Na ndio maana leo hii kanisa la Mwamposa hutaona Wakristo tu wakienda Jumapili.
Ndio.
Kanisa la Mwamposa wanakwenda Wakristo, kanisa la Mwamposa wanakwenda Waislamu, kanisa la Mwamposa wanakwenda hata wasiokuwa na dini. Kaka, angalia, Jumapili ukienda kwa Mwamposa utaenda kuwakuta watu wa dini tofauti, dini tofauti tofauti utaenda kuwakuta.
Ndio.
Watu wanakwenda kubarikiwa kule, watu wanakwenda kupona kwa Mwamposa, upako uko kwa Mwamposa.
Utaenda kupokea upako.
Mzee wa watu, Mungu kambariki mno na Mungu anazidi kumfungua kwa sababu ya watu wanavyozidi kufanikiwa. Kaka, mimi kama nimeenda sehemu naona ile sehemu sio sahihi, utaenda kumwambia mwenzio kama ile sio sahihi.
Ndio.
Lakini ukiona watu wanajazana kwa Mwamposa, wanazidi kuambiana mitaani huko, bwana mimi nataka nenda kwa Mwamposa, nenda kwa Mwamposa, ujue hapo pana neema, watu wanapata neema kwa Mwamposa.
Pata mafuta yako.
Hizi zote ambazo wanazifanya kufungua hema ama kanisa kubwa Afrika ya Mashariki ni neema ambazo za watu.
Ndio.
Yaani watu walifanikiwa wakampa sadaka na yeye akaanza kufanya makubwa ili mradi watu waende wakamwabudu Mungu hapo.
Ndio.
Kaka Mwamposa achana naye. Leo hii hatuongei tu labda tunaongea tu kufurahisha watu, hapana. Kaka, kumwalika rais wa nchi kanisani. Kaka, rais wa nchi kanisani, tena rais wa nchi ni imani nyingine, kuja kuzindua kanisa sio jambo la mchezo.
Zinua hema.
Rais mstaafu kumwalika aje kuzindua hema sio jambo la kawaida. Jana tumemwona shehe ndani ya kanisa, sio jambo la kawaida. Hao wote wameweza kwenda katika hema lile kwa sababu wameona Mwamposa ni mtumishi wa tofauti katika nchi hii.
Ndio.
Mwamposa ni mtumishi wa kweli katika nchi hii. Mwamposa anajua na anajua kitu anachokifanya.
Ndio.
Hii Mama Samia unaweza ukaenda ukampeleka pale. Mama ameshiba dini kweli kweli. Rais mstaafu dini imeshiba, aende pale.
Wamezaliwa kwenye dini.
Kwenye dini, aende pale. Wameona kama yule mtu sio muongo, yule sio tapeli kama wengine, yule anaifanya kazi ya Mungu kweli.
Ndio.
Na sifa moja ambayo mimi labda nimpongeze mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa ni namna ambavyo masikio yake yanafanya hivi.
Ndio.
Jana nimesikia kuna mtumishi mmoja wa dini alizungumza, akasema ya kwamba mmoja kati ya watumishi ambao wanapigwa vita na wana vita nzito sana katika nchi yetu ni Boniface Mwamposa. Lakini yeye ni mtu ambaye hata umpige vita vipi hata kujibu. Ushawahi kumsikia Mwamposa anamjibu mtu?
Yupo kimya.
Umeshawahi kumsikia Mwamposa ana trend mtandaoni kwa kumjibu mtu kisa akamtukana? Wachungaji wenzake wanamtupia maneno makali muda mwingine, lakini yeye katulia kimya, anafanya kazi ya Mungu. Wewe hiyo ndiyo kazi ya mtumishi wa Mungu inavyotakiwa kuwa. Hiyo ndiyo kazi ya mtumishi wa Mungu ambao Mungu amekuitia hivyo.
Ndio.
Sio mtumishi wa Mungu wewe mitandaoni unakwenda kujibizana na mtu ambaye amekuita mtu fulani au mtu amekukashifu fulani. Hapana, kazi yako wewe ni kuifanya kazi ya Mungu. Mwamposa anaifanya kazi ya Mungu, na viongozi wa serikali wanajua na wanaona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu aliyenyooka. Hata jana mama rais alisema pale, mheshimiwa
Ndio.
ni mtumishi wa Mungu aliyefanya, aliyenyooka, anaifanya kweli kweli vilivyo vizuri kazi ya Bwana.
Kwa
Mimi leo nilikuwepo katika kanisa ya mtumishi Mwamposa mle ndani. Kaka, ukiwa katika kanisa la Mwamposa Amani, yani unaona amani,
Roho imetulia.
roho imetulia, yani huko nje za katangatanga ukiwa yaani unahisi moyo baridi, yani umetulia, unahisi hapa niko nyumbani kwa Bwana. Ndio hii ambayo Mwamposa amelifanya. Kaka, unamuona jana wachungaji na maaskofu wakubwa kina mzee wa upako alikuwepo. Unamuona mchungaji Tony alikuwepo. Unamuona yule aitwa Maboya alikuwepo. Watumishi wa Mungu wakubwa kwenye nchi hii walikuwepo kumsindikiza mwenzao ambaye amekwenda kutengeneza kanisa kubwa zaidi, sehemu kubwa zaidi ya kuiburia Injili. Mataifa mbalimbali ndani ya Afrika, muona Kenya, Mozambiki, Burundi, Afrika ya Kusini, wamekuja kwa Mwamposa. Sio kama nampiga debe Mwamposa kwamba watu waende kwa Mwamposa, hapana. Nataka kumshukuru na kumpongeza kwa namna ambavyo kazi yake alivyoifanya, kwa namna ambavyo ametengeneza ibada yake isichague dini yoyote. Kaka, kuna nyumba za ibada nyingine huingii kama wewe sio Mkristo. Uongo?
Kweli baba.
Kama wewe sio mtu wa Mwamposa huingii. Huingii, unaenda kufanya nini? Lakini Mwamposa leo hii katengeneza mfumo ambaye mtu kutoka imani yoyote unaweza kuingia kanisani ukamwomba Mungu. Sio kama amekubadilisha uifuate imani yake, hajakubadilisha labda na dini yako, lakini unakwenda kumuomba Mungu. Sasa ni yako mwenyewe uamue kubadilisha ama uendelee na. Kuna watu kaka, sikufichi, wanaenda msikitini kila Ijumaa. Kila Ijumaa wanakwenda wapi? Masjid. Ni Waislamu safi walionyooka. Siongei uongo hapa. Walionyooka, lakini kila Jumapili pia lazima aende kwa Mwamposa.
Apate neno.
Kuna watu kila Ijumaa wanakwenda msikitini, lakini kila Jumapili pia anaenda kwa Mwamposa.
Sio mchezo.
Anajua Mwamposa anafanya uponyaji. Yale maji ya Mwamposa, si mafuta ya Mwamposa ukisikia, ule ni uponyaji. Amefanya jambo kubwa mno katika nchi yetu.
Tumalize tuondoke.
Historia imeandikwa. Wenye wivu wajinyonge kaka. Mwamposa anazidi kupepea. Mimi sisemi hapa kama nataka hela. Hapana. Lakini nawaambia watu Mwamposa amefanya jambo kubwa na viongozi wakubwa katika taifa hili wameiona kazi yake, namna ambavyo anajua kuwaunganisha waumini, hana skendo mbaya, kiongozi ambaye wa kidini mwenye nidhamu zote.